Kuna wale wanawake wanasema 50 kwa 50, 50 kwa 50 bana, sio kugawana mali tu, hata kufanya kazi. Katika tukio hili adhimu kabisa ambalo limefanywa na kampuni ya Qwihaya Enterprises Company Limited la kuhusishwa kwa madereva kuja kuitizama fursa hii, lakini sisi kama Bujepa Media tumeweza kubaini kwenye foleni hii kuna mwanadada ambaye pia ameitizama fursa hii kuja kutazamia usaili wake ili na yeye aweze kuajiriwa kwenye kampuni hii la Qwihaya ili pia aweze kukoki gia kwenye magari makubwa makubwa ya kubeba mizigo, mbao pamoja na nguzo. Tutakwenda kuzungumza naye ili pia tuweze kupata ni kitu gani ambacho kilichomshawishi mpaka akaamua pia kuja kujaribu bahati yake. Madam, habari yako?
Salama kiongozi, habari?
Kwanza I say fresh kabisa. Kwanza hongera sana. Kiukweli nasikia moyo una furaha.
Asante, asante, asante. Hata mimi nina furaha pia.
Okay. Tumeona sasa ni mwanamke pekee ambaye umeweza kujitokeza kwenye usaili huu ulioletwa na kampuni la Qwihaya la uendeshaji wa magari. Hii ni kwa vijana ambayo imefanyika mkoa wa Mwanza, na wewe ni mwanamke pekee ambaye tumekuona umejitokeza. Ni kitu gani ambacho kimekushawishi kuja kwa Qwihaya ili na wewe uweze kupata ajira?
Kwa jina mimi naitwa Maria Silasi, ni dereva wa gari kubwa. Kwa kweli huyu Qwihaya Manguzo ni mtu ambaye ana upendeleo mkubwa sana kwa vijana, kwani vijana ametuona na sisi wengi vijana hatuna ajira, lakini tutapata ajira kupitia hii kazi ya udereva. Na pia ninawaomba wanawake wenzangu wapate na wao mwamko wa kuweza kutambua kwamba kazi yeyote wanawake tunaweza, wasilalie upande mmoja, kazi zote tunaweza.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Msukuma wa Bariadi.
Okay, hongera sana. Jamani, mimi nimefurahi kuona mwanamke tena Msukuma mwenzangu ambaye ameweza kuthubutu kuja kwenye tukio kama hili. Okay, ole na bana banga.
Nina mtoto mmoja.
Tunataka tuongee Kisukuma ili wajue kwamba Wasukuma tunaweza bana. Nataka leo niongee Kisukuma na dada yangu hapa dereva. Ole na bana banga mayo.
Nina mwana umo.
Mwana omodo. Arongoshi wako kanekaga kineuro waja kuendesha gari jeneji.
Tena ngongoshe isipokuwa nabo chankumpe hakaya no byala. Baada ya kuona machungu kwamba ni magumu maisha, ndo nikajifua hii kazi, nikapatwa machungu ya kwamba na mimi niweze kujikwamua ili kusudi nimsaidie mtoto wangu. Hatua hata niliyofikia hii niweze kumpongeza Mwenyezi Mungu kwanza, namshukuru Mungu. Ila wanawake wenzangu nale balomba geke bajitobiza na boba nimogose gose uyo bale uyo udakageke na gwete ukubeja tohe kintu jage koko utashindwa jambo lolote.
Ehe. Aresha kongwera ukwihaya ukongwera kine manguzo.
Okwihaya manguzo nanale ngwela togeke atine endele uko tinha eajilo isaba vijana. Kwani dalombaga sana nolo ne hahe hatueye dashikilaga datoka kwa sana, maana tumejikwamua, ametupatia riziki sisi vijana.
Shakoba wira rorwe shangwisho geta abakema biyoshi.
Abakema bichane nale balomba nabo ibitaiti bengo ko hali yeye benayo, kwani haha abakema totolile sana mambo mengi. Kwanza haha naumia nabiza nale nkema bongwene kati ya bantu 200 na gintu 300 na gintu, lakini nale yene
Wewe unaweza ukaendesha gari yenye gia ngapi?
gia zote. Kuna gari ndogo ambazo ni Kenta, kuna gia 5 ya 6 reverse ambayo ni gari ndogo. Vile vile kuna gari zingine ni kubwa, kwa mfano kama tipa ambazo zipo aina mbili, kuna gia 8 na kuna gia 10 ambazo ni double clutch. Na kuna gari kama hizi kubwa, kuna mabao, kuna Scania. Gari ni nyingi, lakini sasa mfumo wake unaenda unatofautiana. Kwa hiyo sasa gari kama FAO yenyewe ina gia 8 lakini ni double clutch. Kuna hoho, kuna double clutch pia, lakini yenyewe ni gia 10. Na kuna zingine zina gia mpaka 12, lakini ni manyu, zingine ni automatic kulingana na gari unayopewa na bosi.
Wewe unaweza ukaendesha gari masaa mangapi? Kwa sababu madereva nyinyi ndio mmekuwa mkisababisha ajali. Wengine wanasababisha ajali kwa sababu ya kusinzia, uchovu.
Wewe kama dereva unatakiwa uendeshe masaa 8 tu, ambayo ndiyo kanuni halisi. Lakini sisi sasa madereva unajikuta tunaendesha gari usiku kucha kulingana na njaa tulionayo. Ndio maana tunasababisha ajali, ndio maana tunasababisha vitu ambavyo havieleweki ndani ya barabara. Tunasingizia pengine miundombinu.
Kumbe usingizi umekukaba, unaona kwamba sasa hivi natakiwa nilale, lakini unaona nijitahidi ili kusudi nifikishe mzigo. Ila kwa utaratibu na kanuni za sheria, dereva anatakiwa amepiga sana, amejitahidi masaa 8 tu.